Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaipongeza TBC kwa usimamizi mkubwa wa Dr. Harrison Mwakyembe na kwa mashirikiano ya Wizara ya Utalii kwa kutekeleza maazimio ya viongozi wetu nyinyi wakuu ya namna ya kufanya utalii uendelee kuwa dira na chanzo kikubwa cha mapato katika nchi yetu ya Tanzania. Ni matumaini yangu channel hii si tu kwamba itaongeza mapato bali itaonyesha ufahari ya taifa letu na asili ya uumbaji wa Mungu na namna alivyotupa neema kubwa ya utajiri kupitia utalii tuliokuwa nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni matumaini yangu chaneli hii itaingia kwenye DSTV, na nitamani zaidi DSTV nao wana kategori zao. Ziko channel ambazo zinaonekana tu Tanzania, lakini ukitoka nje ya Afrika Mashariki uzioni, lakini ziko ndani ya DSTV. Lakini ziko channel zinaonekana Afrika Mashariki, ukienda nje ya Afrika Mashariki, ukaenda kwa nchi za SADC uzioni. Ni matumaini yangu kupitia Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano na Wizara yetu ya Habari mtatusaidia kuweka nguvu ili kuhakikisha kwamba chaneli hii inaonekana Afrika nzima, kwa sababu ndiko ambako tunaweza kutangaza na kuonyesha, kwa sababu nchi za wenzetu wanajitahidi kuwachukua wanyama, lakini sisi tunao ambao Mungu ametupatia. Kwa Afrika ikipata picha ya kuona utalii huu, matumaini ya kasi ya watalii kuongezeka, na wizara ya kaka yangu Dr. Kigwangalla itazidi kuotewa mchango mkubwa katika taifa letu, na ndugu yangu Mrisho Gambo ataendelea kuwa na watalii wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tumekaa pale tulikuwa tunateta, Mrisho Gambo anasema yeye ana zaidi ya 80% ya pato lake linapatikana kupitia utalii. Kwa hiyo mimi akawa anasema hamna kitu hapa Dar es Salaam. Na mimi nikamwambia huwezi kuwa na makazi afu na shamba hapo hapo. Haijawahi kutokea. Nafikiri hata wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unafahamu. Huwezi kuwa na makazi afu na shamba hapo hapo. Kwa hiyo Dar es Salaam ni makazi, lakini sehemu zingine kama Arusha wapi ni sehemu pia ya kupata fursa ya kulimalima, kufuga na vitu vingine. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kukushukuru sana. Sisi kwenye mkoa wetu tulidhamiria kuanza utalii, na kazi hii inafanywa vizuri sana na meya wetu wa jiji Isaya akishirikiana na mkurugenzi wake Spola, na tumeanza kwa hatua taratibu, na sisi tunatamani ya kwamba Dar es Salaam isiyo sehemu ya watu kupita, hiyo ni sehemu ya watu pia kukaa na kuweza kuona mambo kadha wa kadha. Mfano tu, watu wengi hawajui kama tunalo jengo lililojengwa mwaka 1867, gorofa la kwanza kujengwa Tanzania, liko pale Posta. Tangu mwaka 1867 lipo. Ni sehemu mojawapo pia utalii. Tunao makaburi hapa, nishakutembelea Paris kama mara 4 mara 5, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kule wana minara, wana makaburi na picha. Lakini kwa mwaka wana watalii wasiopungua milioni 80. Sasa sisi tuna kila kitu, changamoto tu ambazo naamini zitaweza kurekebika. Lakini ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, tutumie fursa hii kutangaza utalii wetu. Tutumie fursa hii kuonyesha fahari na utajiri ambao Mungu ametupatia. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakapozindua hii channel hii, najua kutakuwa na clip fupi fupi ambazo tunaweza kuziweka pia kwenye mitandao. Na niombe pia hata wasanii walioko wenye follower wengi, milioni 2, milioni 3, milioni 6, hata yule aliye na watu milioni 1 au 200,000, ni fahari kubwa sana ukitumia kutangaza utalii tulionao ambao unaweza kuchangia pato la taifa wa Tanzania na dunia wakifahamu, kuliko kuendelea kuzungusha picha za kina kama kina Mbaruti ambazo zinatuletea mpaka na joto kali na laana ambayo hatustahili kuwa nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina mengi zaidi ya kukaribisha tena, na nimuombe tu waziri wetu wa utalii pamoja na waziri wa ujenzi. Nilisema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu kipindi walivyokuja mabola, walikuja mabola hapa zaidi ya 38,000, na kipindi kile nakumbuka waziri wa utalii alikuwa ni Mheshimiwa Profesa Magembe. Nikamwomba ile barabara ya kutoka airport ile ikiwekwa mabango mazuri yanayoonyesha utalii tulionao Tanzania kwa idadi ya wageni wanaokuja, ninao uhakika kabisa kwamba si tu kwamba sura ya Dar es Salaam itabadilika, lakini bado tutaonyesha utajiri tuliokuwa nao. Sasa hivi wageni wengi wanaingia, na airport mpya ambayo mnaijenga mtaizindua mwaka, wageni wasiopungua 600,000 kwa mwaka, ile tunaotumia sasa hivi 100,000, milioni 1 na 500,000, ni idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Utalii, umekaa karibu na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ndio mwenye barabara ya TANROADS na bodi zako zipo, chukueni ile barabara muipambe utalii ili Wageni wetu wanaokuja Tanzania kupitia airport kubwa ya Dar es Salaam wapate kuona fahari tuliokuwa nayo, ni sehemu moja wapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina mengi, nina imani utakaporudi tena Dar es Salaam joto litakuwa limepungua. Na mwisho, ndugu zetu wa TAMESA wapunguze kidogo kukamata kamata watu wanaopiga picha kwenye maeneo. Kuna vijana anafika sehemu anaona sehemu nzuri, anatoka Kigamboni kwenye kivuko pale anaiona Dar es Salaam mpya nzuri, wanakamatwa, ananyang'anywa simu, wengine wanavunjiwa simu. Sasa tutatangazaje miji yetu inavyobadilika, maendeleo ya nchi yetu, kama kila pahala mtu akipiga picha anakamatwa? Sasa tushasema mheshimiwa, lakini pia hata ndugu zetu wa utalii walioko jiji wanashangaa, wanawaleta watalii wakiwazungusha pale katikati napo wanakamatwa. Sasa nafikiri labda kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inaweza kusaidia.
Halo, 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 mpaka hapa ndio
Tunaenda kwenye mataifa mengine wanaona fahari hata askari kukusaidia kupiga picha, kwa sababu ndio wanatangaza nchi yao.
ndani.
Wasanii hao wakitengeneza video wanakamatwa, lakini ukienda Marekani, ile ikulu ya Marekani imejulikana dunia nzima kupitia watalii, nani, waigizaji, watu wa movie, watu wa nyimbo wameifanya Marekani, kila mmoja anatamani kwenda.
Sasa tunaingia eneo ambalo.
Ningefikiri Dar es Salaam tuiache Watanzania wawe huru kupiga.